Karibu katika kipindi kizuri cha maombi yaletayo majibu kwa haraka. Huu ni mwendelezo wa kipindi kilichopita na ukaribisha sana uendelee kusikiliza mpaka mwisho.
Nitakwenda kuongea kwa habari ya maombi yaletayo majibu kwa haraka kwa kina, ili angalau basi upate uelewa wa somo hili kwa urahisi zaidi. Vile vile nataka nikupe tu kufahamu kwamba yapo maombi ya namna mbili. Kuna maombi yanayoleta majibu kwa haraka na kuna maombi ambayo kwa kweli yanaweza kuchukua mwaka, miaka miwili mpaka miaka mitatu.
Hapo ndipo sehemu watu wengi tumekwama. Nataka leo niongeze kitu pale kwa habari ya maombi yanayoleta majibu kwa haraka. Nitasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 7 na mstari ule wa 13. Biblia inasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Sasa nataka tuangalie neno kuiponya nchi yao, kuiponya nchi yao. Hapo ndipo nataka kuangalia. Vile vile mstari wa 15 unasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Neno hili lilikuwa linamhusu Sulemani. Alipomaliza kujenga ile hekalu, akapata nafasi ya kumuomba Mungu kwa unyenyekevu kabisa. Ndipo kupitia unyenyekevu wake, kupitia maombi yake, Bwana akamwambia kwamba nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Sasa natoa kigezo cha namna ambavyo wakiomba yeye atabadilisha. Akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Hapa ndipo nataka tuanze na kujinyenyekesha. Kuna watu wengi leo wanapiga kelele sana kwenye maombi, wanalalama. Utaona wako kwenye madhabahu, wengine wako kando kando ya bahari, wengine wako msituni, wako kote kule, wanapiga kelele kiasi ambacho mpaka kila mtu anasikia. Nataka nikuambie ndugu yangu, maombi huna haja ya kusikia mwanadamu au usikiwe kwa watu wengi. Hapo mwanzo kuna kipofu mmoja katika Biblia, yeye katika kitabu cha Luka inaonyesha kwamba alipiga kelele wakati ule kundi kubwa la wanafunzi wa Yesu akitoka mji mmoja kwenda sehemu nyingine, akapiga kelele. Watu wanatumia ile andiko kwamba kwa kupiga kelele zake ndipo Yesu akamsikia. Yesu alikuwa yuko hai na hakuwa katika roho. Leo Yesu tunaomtaja yuko katika roho, hayuko katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo unapoiomba roho iko karibu na wewe, iko ndani yako. Hiyo roho ya maombi, hiyo roho ya majibu ya Mungu ipo ndani yako. Yaani unayo hapo hapo ulipokaa. Unaweza kuomba hata kwa kuomba ndani ya moyo wako na Bwana akafanya majibu. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu katika ule unyenyekevu ambao Biblia imeutaja katika ile Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Hizi ni hatua ambazo nimekueleza toka mwanzo. Kwanza ni kujinyenyekesha, pili kuacha njia zetu mbaya, kukaa katika utakatifu, kukaa katika uaminifu, kukaa katika haki, kukaa katika upendo wa Mungu, kukaa katika neno la Mungu, kukaa katika utumishi wetu uwe unakubalika kila tunapokwenda, na kukaa katika amani ya Mungu. Pale ndipo tunafika mahali tunakutana na majibu ya maombi yetu. Maana kusudi la Mungu siku zote linakaa katika haki, linakaa katika utakatifu, linakaa katika uaminifu, linakaa katika upendo wa Mungu ambao yeye mwenyewe Bwana ameuandaa. Kwa maana nyingine ni kwamba hii injili ya Yesu Kristo ambayo ameiacha hapa duniani ni zawadi, is a gift. Tumepewa kama zawadi, tumepewa kama chombo ambacho tukikitegemea hiki chombo, Mungu anafanya mambo makubwa sana kupitia hiki chombo kinachoitwa Injili. Haya maneno ya Mungu ambayo ameyaleta Yesu ni zawadi Mungu ameitoa bure kwetu. Kwa hiyo tunaposimama katika zawadi hii ndipo tunakwenda kupata majibu kutoka kwa Mungu. Na ule unyenyekevu ambao nimeutamka hapa ndio unaotuletea sisi majibu kutoka kwa Mungu. Maana unapotaka kuomba ili Bwana atoe majibu, kwanza ionekane katika maisha yako kwamba hilo jambo na wewe umeshindwa upande wako. Yaani hilo jambo unataka kuliomba, hilo tatizo lililo mbele yako, hiyo shida iliyo mbele yako, Huo mlima ulio mbele yako, hilo bonde lililokuwa mbele yako limekushinda, umekosa kabisa nauli, umekosa kabisa namna ya kumsaidia mtu apate kitu ambacho alitarajia. Umeshindwa kabisa kulipa pango, umeshindwa kabisa kumshawishi mume wako aache pombe, umeshindwa kabisa kumshawishi mke wako aache pombe, aache sigara, aache dhambi inayomkabili. Umeshindwa kabisa kuwashawishi ndugu zako waokoke, kwa sababu wewe umeshawahubiri sana, imeshindikana. Umeshindwa kabisa kupata kiwanja cha kujenga kanisa, umeshindwa kabisa kabisa, umeshindwa kupata namna ya kusafirisha mizigo yako kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yaani kuna jambo limekushinda. Kwa kushindwa kwako wewe ndipo sasa unajinyenyekesha mbele za Mungu. Unasema sasa, Baba, mimi nimeshindwa. Huwezi ukaenda kwa mtu ambaye wewe umeshindwa kufanya jambo na unamwendea mtu akusaidie, alafu unamwendea kwa kelele, unamwendea kwa kero, unamwendea mahali ambapo hajatulia, pengine unamwendea mahali ambapo anaongea na watu wengine, unamwendea mahali ambapo kuna vurugu. Hapo hutegemei kupata majibu mazuri kutoka kwa huyo mtu. Ni kama vile umekwenda kwa mtu ukamfokee au kumkemea au kumwambia maneno makali atakayomletea kero, alafu nataka msaada kutoka kwake. Ni heri kwenda kwa mtu huyo katika unyenyekevu. Ndio maana neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Ameanza na neno unyenyekevu. Unyenyekevu ni ule ustaarabu ambao unapatikana katika familia, baba na mama. Mtu anapokaa chini ili kuweza kusema na baba yake jambo fulani. Unataka kuomba shamba kwa baba yako, huwezi kusimama, umesimama unaomba shamba, unamwambia baba, nipe shamba, lile shamba ni haki yangu, mimi ni mtoto wako. Unamlazimisha, unamwambia kwa maneno ya kejeli, unataka kumwambia, yani umshawishi hata tu akupe kwa nguvu au umpeleke mahakamani, kama yule kijana mwana mpotevu aliposema kwamba mimi nataka mali yangu niende nikaanzishe maisha yangu mbali huko, lakini unaona jinsi alivyoshindwa. Baba akasema okay, umenitaka mali, mimi nitakupa, lakini mwisho wa siku ile mali alizopewa akafika mahali akashindwa. Ndivyo inavyokuwa hata leo. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, ndipo tunapata majibu kutoka kwa Mungu. Nataka nikupe kitu kingine kipya cha unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu kizuri sana. Nilizungumza kwa habari ya toba, nikazungumza kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Sasa nataka kuelekeza hili jambo la unyenyekevu kwa undani kidogo ili upate kulielewa. Hebu anza maombi ya unyenyekevu. Hebu anza maombi ya sauti ya chini. Hebu anza maombi ya kusema maneno mazito mbele za Mungu yaliyokushinda, ili nini kitokee? Ili Mungu aingilie kati pale ambapo wewe umeshindwa. Najua kuna mahali ambapo unanielewa sasa kwamba unapofika mahali umetubu kwa habari ya makosa uliyofanya, alafu pili ukaingia kwenye kunyenyekea kwa habari ya neno la Mungu ili uweze kumpelekea Mungu taarifa zako. Tatu, uingie sasa kwanza kuisikia sauti ya Mungu. Kwenye unyenyekevu ndipo unaweza kuisikia sauti ya Mungu. Mahali ambapo kwenye unyenyekevu, yani umetulia mahali kando ya mji pasipo na kelele za magari, kelele za vitu mbalimbali vinaweza kutokea, ukatulia hapo, kama ni kanisani, ni kwenye poli, ni mlimani, umefunga na kuomba, umetulia hapo, hapana mziki mkubwa, hapana mambo ya ajabu ajabu, hakuna sauti nyingi za watu, ndipo sauti ya Mungu itakapokujia. Elia alijiweka, aliingia kwenye cave, alienda kwenye cave, alijiingiza kwenye handaki, akaenda kule, ndipo Mungu akakutana naye, akasikia upepo unakuja. Mwisho sauti ya upole kabisa ikaja pale na ikamsaidia Elia kuweza kujua kwamba Mungu anataka aseme nini naye. Kwa hiyo nataka nimalize kipindi changu kwa habari ya maombi yaletao majibu kwa haraka kwa hili eneo la unyenyekevu. Takwenda mwisho wa kipindi hiki nitazungumza kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Sauti sita za Mungu ambazo nataka uzijue ili unapoingia kwenye maombi haya ya unyenyekevu, nayo sauti ni pia nawe kaisikia. Maana kama unaingia kwenye maombi ya unyenyekevu Unaingia maombi ambayo unataka kutafuta sauti ya Mungu, alafu hiyo sauti ya Mungu yenyewe inapokuja wewe huijui, utakuwa unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, kumbe Mungu ameshajibu na ameshakuelekeza nini cha kufanya, kwa sababu unakuwa hujui ile sauti ya Mungu inasikiwaje, yani namna gani utaipokea hiyo sauti ya Mungu. Leo unaweza kumuuliza mtu amefanikiwa kwa jambo fulani, anasema Mungu alisema na mimi nikafanya jambo fulani na mimi nikafanikiwa. Sasa aliisikiaje? Hawezi kukuambia, lakini nataka nikuambie ni vizuri kujua sauti ya Mungu inavyosikiwa, na ukishukua hizi njia sita za sauti ya Mungu ukazijua vizuri na ukaingia kwenye maombi ya unyenyekevu, moja kwa moja utakuwa umepata kitu cha kuweza kukusaidia wewe kutembea katika Mungu.
Nataka niombe na wewe sasa. Naomba kama nilivyosema mwanzo, hebu jitahidi kuanza na unyenyekevu. Tafuta mahali palipo siri, palipo ambapo pametulia, ambapo hapana kelele, hapana watoto wengi, hapana vurugu za watu wengi. Unaweza kutafuta hata kando kando ya bahari ukachukua hiyo simu, au kaenda mahali ambapo pametulia, alafu kaanza kusema maneno hayo. Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu unanipenda, umenipa uhai mpaka leo. Mimi naitwa fulani bin fulani, nakushukuru kwa sababu unanipenda, umenipa uhai mpaka leo. Natubu na ungama kwa dhambi zinazojua nisizozijua. Unitakase, unioshe kwa damu na maji, uniweke tayari sasa, ili masikio yako apate kunisikia na mkono wako upate kunigusa, maana mkono wako uko imara hata sasa, na macho yako yanaona vizuri kuliko ninavyoona mimi. Baba Mtakatifu, unalijua tatizo lilo mbele yangu na matatizo mengi, lakini mengine umekutana nayo, na hili ambalo nakuletea Baba, naomba sasa ukutane nalo. Baba, nakushukuru kwa sababu nasikia na umenisikia. Watumishi wengi ambao Bwana nimekuwaendea, nimesikia habari zao, na hizi pia Bwana, kwamba umesema katika neno lako katika kitabu cha Isaya kwamba masikio yako sio mazito hata yasisikie, na mkono wako sio mfupi au haujapungua ili usiniguse. Naomba uniguse Bwana siku ya leo, niguse kwenye shida yangu Bwana, niguse, yamekuwa nje ya uwezo wangu, mfalme wa amani. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nikauone mkono wako ambao Bwana sio mfupi na macho yako ambayo yanaona sana. Niangalie tena katika maisha yangu, nahitaji msaada wako wa karibu, maana siku zote katika maisha yangu tegemeo langu ni wewe Bwana. Tazama unyenyekevu na moyo wangu wa upendo juu yako, na jinsi ulivyopenda na kunitendea mambo mengi mazuri ambayo Bwana nimeona kwa macho. Nisaidie Roho Mtakatifu, nisaidie Yesu Kristo, nisaidie Mungu wangu unayenipenda, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Msikilizaji wangu ambaye umeshiriki nami katika somo hili, na ukaribisha kwenye kipindi kingine kizuri kinachofuata ambacho tutakuwa tunaendelea kuzisikia zile sauti sita za Mungu na vile vile kuendelea na maombi ambayo yatakuletea majibu kwa haraka. Na ukaribisha kanisani siku ya Jumapili, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa kwa maombezi, na siku zote kuanzia leo, na kuomba unipigie simu namba 0715 727235 na 0655 001 008 kwa ajili ya maombezi usiku na mchana, na popote pale ambapo unahitaji nije kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kutoa ushauri katika mambo ya Mungu, au unataka kununua, kufanya jambo lolote katika maisha yako, iwe ni ndoa, iwe ni kununua viwanja, hebu nishirikishe ili mimi nikushauri ushauri wa kibiblia. Na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa upendo mkubwa wa Mungu. Amen.